Hadithi ya pili, an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, an Umar radhiyallahu anhu aidan. Tumeshamjua nani Umar kwa mukhtasar. Imepokelewa kutoka kwa Umar, Allah amridhie, kadhalika qala, amesema bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, zama tulipokuwa tumekaa mbele ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama dhata yawmin, siku moja, idh talaa alaina rajulun, idh wanasema al-idh, idh al-fujaiyya, idh ya ghafla, ghafla, idh ghafla, talaa alaina, akachomoza kwetu sisi, rajulun, bwana mmoja, shadidu bayadhi thiyabi, amevaa nguo nyeupe mno, shadidu sawadi sha'ri, ana nywele nyeusi mno, la yura alayhi atharu safari, hazionekani juu yake alama za safari. Kwa hiyo kama hana alama za safari, huyo ni mkazi wa mji. Lakini akasema wala yaarifuhu minna ahadun, na hakuna yeyote miongoni mwetu anayemjua. Jambo la tatanisha. Hana alama za safari. Kama hana alama za safari, huyo ni mkazi wa mji. Kama ni mkazi wa mji, lazima wenye mji wamjue. Jumla ya pili ikasema na hakuna yeyote anayemjua miongoni mwetu. Kwa kama hakuna anayemjua miongoni mwetu, basi awe ni msafiri, aonekane na alama za safari. Hana alama za safari. Anasema idh talaa alaina, mara akachomoza juu yetu, rajulun, katajwa kwa nakira, bwana mmoja hatambulikani, shadidu bayadhu thiyabi, ana nguo nyeupe mno, shadidu sawadi sha'ri, ana nywele nyeusi mno. Hapa zatajwa sifa mbili tumeziona. Sifa moja muktasaba, kwamba mtu yeye mwenyewe anaitafuta sifa hiyo anakuwa nayo. Sifa nyingine jibilia, ya kimaumbile. Sifa muktasaba ni wewe kuvaa mavazi meupe, ni wewe mwenyewe unatafuta yako wapi mavazi meupe, ukayafua ukavaa, ukanunua ukavaa. Muktasaba wewe ni sifa ambayo mtu yeye kama yeye anaweza akajipatikanishia sifa hiyo. Sifa nyingine sio muktasaba, bali jibilia, ni umbile la Allah, kwamba huyu nywele zake nyeusi sana, huyu nywele zake zina weusi na wekundu, huyu nywele zake ziko kadha wa kadha wa kadha. Hizi au sifa hii huna uwezo nayo ila ni jaala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Japo naruhusiwa mtu akabadilisha rangi kwenye nywele zake nyeupe akazifanya zikawa nyekundu kwa kutumia hina au, lakini huruhusiwi ukatumia rangi nyeusi kwenye ndevu zako wala rangi nyeusi kwenye nywele zako, haramu mutlaq. Amevaa mavazi meupe sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyapenda mavazi hayo kama zilivyokuja hadithi kubainisha hilo. Anasema Abu Dharr al-Ghifari, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa alayhi thawbun abyad wa huwa naim, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amevaa mavazi meupe ilhali amelala alayhi salatu wasallam. Bali alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamrisha wakafiniwe maiti kwa mavazi meupe. Ilbasu min thiyabikum albayad, vaeni mavazi yenu meupe. Chaguo la Mtume katika mavazi alayhi salatu wassalam. Wakafinu fiha mautakum, na wakafinini katika mavazi hayo meupe wafu wenu, wavalisheni sanda nyeupe. Si haramu Akazikwa maiti kwa sanda isiyokuwa nyeupe, si haramu, ila amekhalifu ubora. Ubora ni vazi alilolichagua Mtume sallallahu alaihi wasallam.